Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Tunawasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao, kujenga biashara zenye faida,
kupata mavuno bora. Tutaona jinsi wakulima kutoka pembe zote za nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
tukijifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Je, Karo, uko tayari kwa kipindi kingine?
Tony, mimi niko tayari. Unajua msimu huu tulisema tuangazia kilimo biashara.
Ndiyo kabisa. Na basi tunapatia wakulima wetu kitabu hiki cha Shamba Shape Up Record Book.
Aha, tunawatembelea wakulima wawili ambao wanafanya kazi kwa bidii na tunafikiria kwamba hiki kitabu kitaweza kuboresha ukulima wao.
Haya basi, tunangoja nini? Tuende tukutane nao.
Twende!
Wiki hii tupo Molo na tunatembelea Carol na Weldon Cheruiyot. Wana watoto wawili, mdogo Chantel ana miaka 2 tu.
Tony.
Jambo.
Weldon,
Jambo sana.
Karibuni.
Karibuni sana.
habari yako?
Karibuni.
Habari Karo.
Mimi pia naitwa Karo.
Naitwa pia Karo. Karibuni.
Karo wawili kwa Shape Up.
Kwanza Karo akipatana unajua kazi ni nywe.
Aha.
Kabisa.
Haya basi tuonyesheni shamba lenu.
Karibu, tunaenda upande hii.
Upande huu?
Pande huu.
Upande huu.
Haya twende.
Haya, sawa, twende.
Karo na Weldon wana ng'ombe. Wanaonekana kuwa na afya nzuri sana. Je, unadhani wanahitaji msaada Karo?
Tutalijua hilo Tony, na kuna kabeji. Ha, inaonekana kama hapa itabidi tulete usaidizi.
Na mahindi yameshavunwa. Hivyo labda tunaweza kushauri tu kuhusu kuhudumia mahindi baada ya mavuno. Hey, shamba maridadi.
Hey, kabisa.
Asante.
Sasa nikija kwako Karo, tutakusaidia vipi?
Yes. Tuko na shida ya taa na sana sana huwa tunatumia petri, penye tunachachia ni mbali na inachukua muda.
Tuko na changamoto hapa na pale kwa mifugo ambaye tunatarajia mtaweza kutumalizia.
Mtatuia radhi, tuende tukakite kambi yetu, tuanze kazi mara moja.
Haya,
Sawa.
Sawa sawa.
haya, tuonaneni baadaye.
Tutaonana baadaye.
Haya. Tufunge hema na kuanza kazi.
Hala, Tony, vipi?
Aha.
Yaani uko tayari kwa Shape Up ya leo au vipi?
Niko tayari sana Karo. Tuna mtaalamu wa uhifadhi wa mahindi.
Na mtaalamu wa nguvu ya mwangaza kutoka kwa jua.
Lakini kwanza anaenda kushughulikia ng'ombe wa maziwa.
Nami naenda kujijuza mengi kuhusu karoti.
Haya basi, tuonane baadaye.
Baadaye Tony.
Kuelekea kwa mtaalamu wangu wa kwanza wa leo, kumekuwa na habari njema. Majibu ya kipimo cha udongo yamefika. Kupima udongo wako kunaweza kuwa ndiyo tofauti kati ya kupata mavuno yasiyoridhisha na mavuno mazuri sana. Na inaonekana udongo una upungufu wa fosferi na salfa ni kidogo. Hivyo, mbolea ya DAP yenye ammonium phosphate inapendekezwa. Hebu tutafute wakulima wetu na kuwapa hizi habari. Mtaalamu wangu wa kwanza siku ya leo ni Anthony kutoka Coopers. Weldon amekuwa na matatizo ya kufanya ng'ombe wake kupata ndama na anataka kujua ni kwa nini. Chakula kinaweza kuwa sehemu ya tatizo. Hivyo nimemuomba Anthony aikague silage aseme anachofikiria. Na inaonekana kuna tatizo. Twende tumtafute Weldon na kuona jinsi ya kumsaidia. Weldon huyu hapa. Kwanza nataka awe na kitabu cha kuweka kumbukumbu cha Shamba Shape Up. Uwekaji rekodi sahihi humsaidia mkulima kugundua matatizo mapema na inamaanisha suluhisho inaweza kupatikana kabla tatizo lolote halijakuwa kubwa sana. Bwana Weldon, ulituambia kuna changamoto na ng'ombe wako.
Changamoto niko nayo kwa ng'ombe zangu, huwa wanahitaji ndume kwa muda ufaao. Tukiwapa mbegu, saa zingine hiyo mbegu hawachukui mimba. So tunapata ni kama tunarudia mara mbili, mara tatu, mara nne.
Aha. Sawa sawa. Na unaweka rekodi yote kujua uliwapatia mbegu siku gani?
Kuna ile receipt tunapewa na daktari ambaye amekuja kuhudumia ng'ombe. So huwa tunaweka hiyo.
Basi usitie shaka, Shamba Shape Up tuko na kitabu ambacho tutakupatia cha Farmers Record Book, ndio unaweka rekodi zako pamoja.
Oh. Shukran. Shukran.
Haya basi, Bwana Anthony, umesikia changamoto za mkulima. Ni nini kinachofanya ng'ombe wake wasipate mimba?
Ningemuhimiza Bwana Weldon ahakikishe kwamba amelisha ng'ombe wake chakula kinachofaa. Kwa hivyo kama ni ile silage isiwe na inakaa kana kwamba inaelekea kuoza. Maanake chakula kikianza kuharibika kinakuwa na sumu, na hiyo sumu inaathiri afya ya ng'ombe na hata uwezo wa ng'ombe kushika mimba na kubeba hiyo mimba kwa muda ambao unastahili. Kwa hivyo utapata ng'ombe wako wanashika mimba, lakini baada ya muda hiyo mimba inatoka.
Hii silage ambayo analisha ng'ombe Bwana Weldon, anaweza ifanya nini ndio iweze kusaidia ng'ombe?
Ile silage ambayo anaona haijaharibika zaidi lakini anaweza kulisha nayo ng'ombe, nitamuhimiza aweze kutafuta bidhaa ambayo inaitwa T5X kutoka kampuni ya Coopers kuhakikisha kwamba ile sumu ambayo iko kwa chakula haiwezi kaingia kwa damu ya ng'ombe.
Unapotumia T5X, bidhaa Coopers imeibadilisha jina lake kuwa T5Z. Changanya gramu 100 kwa mfuko moja wa Dairy Meal. Hiyo ni sawia na vijiko vya mezani 10. Hakikisha T5Z imechanganyika vema na Dairy Meal.
Na pia T5X iko na umuhimu mara mbili. Kando na kuzuia sumu kuingia kwenye damu na mwili ya ng'ombe, pia T5X ina uwezo wa kutibu yule ng'ombe mwenye tayari ashaathiriwa na hiyo sumu.
Haya basi, Bwana Weldon, tuseme sasa amemlisha ng'ombe wake lishe bora yenye afya na nguvu, alafu pia akatumia bidhaa hizi zote, lakini ng'ombe bado hashiki. Shida inaweza kuwa wapi?
Kando na lishe bora, pia kuna upande wa breeding wa ng'ombe ambayo inachangia kupunguza uwezo wa ng'ombe kushika mimba. Na utafiti umeonyesha kwamba vile unazidi kuchagua ng'ombe wale wa kutoa maziwa mengi sana, pia unapoteza ule uwezo wa ng'ombe kushika mimba. Kwa hivyo siku ya leo nimemletea Bwana Weldon hii catalog ya CRV ya kumwezesha kuchagua ndume yule bora zaidi. Kando na yule ndume mwenye anaongeza uwezo wa watoto wake kutoa maziwa, pia tunapaswa kuchagua yule ndume ambaye anaongeza uwezo wa watoto wake kushika mbegu. Na ukiangalia kwenye hii catalog, kwa mfano kama kuna ndume Delta Atlantic, kuna ile trait ambayo tunaita daughter fertility. Uchague yule ndume mwenye ako na idadi kubwa. Kwa mfano Delta Atlantic ako na pointi 105, naye Biofinal ako na pointi 101. Kwa hivyo utapata kwamba ukitumia Delta Atlantic ataweza kuongeza uwezo wa watoto wake pale shambani wa kushika mbegu. Kwa hivyo unapotumia ndume kama hao wenye wanaongeza hiyo uwezo, baada ya miaka kadhaa utakuwa na ng'ombe ambao wanashika mbegu kwa urahisi sana.
Sasa na sasa mkulima atapata wapi hii CRV catalog?
CRV catalog inapatikana kwa wale wasambazaji wetu wa bidhaa kote nchini na kutoka Coopers na pamoja na CRV. Sisi watu tunasema vile unakuwa na ng'ombe bora zaidi, pia ndivyo maisha yako yanazidi kukua bora.
Mtaalamu wetu anayefuata ni Timothy kutoka Amiran. Msimu uliopita Weldon alipanda theluthi 8 ya ekari ya karoti, lakini hazikufanya vyema. Hebu tuone Timothy atatoa ushauri gani ili kwamba msimu huu Weldon apate mazao bora. Weldon, umekuwa ukipanda karoti?
Nimekuwa nikipanda karoti. Zimekuwa zikinipa matatizo na sijakuwa nikifuatilia sana kwa sababu kwa ile sijapata faida kubwa.
Mbona? Aha, na ulitoa wapi mbegu?
Nilienda tu kwa Agrovet na nikachukua tu nikaitisha munipee mbegu ya carrot, wakanipea.
Ile tu ulipatiwa wewe ukakuja nayo?
Nikakuja nayo.
Naam kabisa, utapata kuona wakulima wengi, si Weldon peke yake, hawazingatii kuangalia mbegu yenyewe ni aina gani. Kwanza ndiposa ukaweze kufaulu katika kupanda karoti, lazima uzingatia mbegu ni aina gani, imetoka wapi, na kama hiyo mbegu inafaa sehemu ambayo unafanyia nini kilimo. Kwa Amiran tuko na mbegu ambayo inaitwa Nantes ya karoti ambayo ndio itakufaa zaidi. Hii mbegu iko na matokeo mazuri, inadhibiti magonjwa, wadudu hawapendi hiyo mbegu. Jambo lingine ni kwamba ina mazao chungu nzima, kwa hivyo huwezi ukailinganisha na mbegu ile ya kawaida.
Nantes inatakiwa kupandwa kwa nafasi ya sentimita 4 hadi 6 katikati ya mimea na sentimita 20 hadi 30 katikati ya mishororo, takriban sentimita 2 kwenda chini. Muda wa kuvuna unapaswa kuwa takriban miezi 3 mpaka 4 tangu kupanda na unatakiwa kutegemea kupata kati ya tani 12 na 36 kwa ekari. Lakini hili linaonekana rahisi sana. Je, matatizo gani mkulima anatakiwa kujitahadhari nayo?
Jambo lingine Kwa wakulima wa karoti kuna jambo ambalo huwa ni kizungumkuti, kuzuia magugu. Sijui kama uko na shida hilo katika shamba lako.
Niko na shida ya magugu na huwa tunatafuta watu tunaingiza, wanatoa ile makwekwe iko kwa.
Utaita watu wakuje tu kutoa na mkono, wanang'oa tu
Yeah.
Kwa hakika ukiangalia ile upazi ama kupalilia kwa njia ya mikono, kuita watu wakaweza kuyang'oa yale magugu ni kazi mingi zaidi.
kabisa.
Na unapata kuona kwamba ile gharama iko juu. Na jambo lingine ni kwamba hao watu mara mingi hawapatikani, si watu ambao unaweza wategemea. Kwa hivyo sisi kama Amiran tuna suluhisho, na suluhisho ni Linagan. Hii ni dawa chaguzi ya magugu, na maanisha nyasi na magugu ambayo yana majani mapana. Linagan tunasema ya kwamba unaitumia kama pre-emergence kwa lugha ya Kimombo, kumaanisha kabla ya mmea kuota ama kumea na kabla ya magugu kuchomoka. Unapopanda kati ya masaa 24 unapaswa kuipiga kwa udongo ambao ni mnyevu ama uko na maji, ndiposa hii dawa ikaweza kufanya. Unairudia tena wakati karoti yako iko na majani mangapi? Matatu. Ndio unarudi tena na Linagan. Ukishafanya hiyo, hakutakuwa na magugu katika shamba lako, utakuwa umedhibiti yale magugu. Na wakulima mara mingi huwa nawaambia kama umefanya dry planting, umepanda wakati ni wa kiangazi, unasubiri mvua ya kwanza ikishanyesha ndio unaingia na Linagan ukinyunyizia.
Ningetaka kujua kiwango ile ninaweza tumia kwa ekari moja.
Kwa ekari moja itakugharimu idadi ya gramu 400 ya Linagan. Gramu 100 unaweka kwa kiasi cha maji lita 20. Hiyo knapsack 4. Maanake kila knapsack ni gramu 100. Unapaswa unyunyizie dawa hii asubuhi. Inafanya vizuri wakati wa asubuhi.
Karo.
Naam, Tony.
Haya basi, tumejifunza mengi kuhusu kuboresha ng'ombe wako wa maziwa.
Na jinsi ya kuepuka kwekwe kwenye shamba lako.
Lakini kazi bado ni nyingi.
Baada ya muda mfupi,
Kumudu mahindi baada ya kuvuna
nishati kutoka kwa nguvu ya jua
na faida ya kuwa na gari la shamba. Karibu tena
kwenye Shamba Shape Up,
Tuko Molo na tunatembelea Weldon na Carol Cheruiyot. Tumeona jinsi ya kuboresha ng'ombe wa maziwa,
na jinsi ya kuepuka magugu au kwekwe,
lakini pia tunataka kujua namna ya kupata gari kwa ajili ya usafiri shambani.
na yote kuhusu nishati ya nguvu ya jua kwenye nyumba.
Lakini kwanza mimi naenda kushughulikia kuhifadhi mahindi.
Tuonane baadaye.
Tuonane.
Haya.
Mtaalamu wetu anayefuatia anaenda kumsaidia Carol kuboresha kuhifadhi mahindi yake ili yadumu kwa muda mrefu na atakapouza aweze kupata bei nzuri. Lakini Calvin anatuambia uhifadhi mzuri hakika unaanza na kuchagua mbegu sahihi. Mbegu za Carol hazina rangi ya kulingana, hivyo hawezi kupata bei mzuri. Wakati unapopanda unatoa wapi mbegu zako?
Mbegu zangu kama hizi yenye mnaona hapa ni mbegu za kienyeji na nilitoa kwa jirani.
Kuna hatari hapo.
Kuna hatari hapo Karo. Kwanza, mbegu ambao unatoa kwa jirani yako hujui amepanda mara ngapi, na mbegu ambayo imepandwa sana haitakupatia mavuno mzuri. Na pia mbegu ambao mkulima anatayarisha nyumbani kwake inaweza kuwa na mchanganyiko na mbegu zingine. Kwa mfano, tukiangalia hii mahindi yako tunaona kuna mahindi aina tofauti. Sasa mahindi kama haya kuna soko zingine ambao hawezi fikia ama hawezi kubalika. Zile soko ambao iko na pesa mzuri. Kabla hujapanda lazima uhakikishe ile mbegu ni mbegu ambayo ni thabiti, ambayo imethibitishwa.
Hatua inayofuata kuhakikisha kiwango kizuri cha mahindi ni uvunaji na kuhakikisha mahindi yanabakia masafi.
Pahali ya kuvuna sasa, tunahimiza wakulima waweze kutumia gunia. Wakivuna mahindi wanaweka kwa gunia. Kuna baadhi ya wakulima ambao wakivuna wanarusha mahindi chini. Hiyo mahindi ikitoka itatoka na udongo. Hiyo udongo ikishikana na mahindi inawezesha mambo ya aflatoxin kupatikana kwa mahindi kwa urahisi.
Aflatoxin ni kuvu ambayo sio tu huharibu mahindi, lakini ni sumu pia.
Hivyo ni muhimu sana mahindi kuwa masafi na makavu. Ukigojea kupogoa, weka magunzi wazi kwenye chumba cha kuhifadhia chenye kuingiza hewa ya kutosha kwa wiki moja ili yakauke na kupukusuka kwa urahisi. Je, ni njia gani nzuri ya kupukusa mahindi?
Hii ni shela ya mkono. Tunaweza tumia hii mahindi ambayo imekauka, unaweka hivi na inakongoa.
Na ni haraka sana.
So Karo anaweza jaribu tuone
Hebu jaribu tuone.
Nijaribu.
hiyo inachukua muda yupi.
Hii ni mzuri na ni haraka.
Ni haraka. Hutumii nguvu nyingi.
Yeah. Na ni haraka.
Ala. Kipukusua cha mkono sio tu kurahisisha kazi, kinahakikisha nafaka haiharibiki pia. Karo, sasa ukishakongoa mahindi yako na unataka kuyakausha, unayaweka wapi?
Huwa naikausha kwa hii hema.
Chandarua kama hiki.
Yeah.
Ni vizuri kufanya hivyo.
Tunahimiza tuweze kutumia hema kama hii. Tunatandiza vizuri chini, kisha tunawekelea mahindi yetu juu na tunakausha.
Tandaza mahindi juu ya turubai na geuza mara kwa mara kuhakikisha yanakauka vizuri. Hii inachukua takribani siku 4 mpaka siku 5 kwenye jua linalowaka vyema. Mahindi yako unajuaje yamekauka?
Huwa tunaiangalia tu.
Kwa jicho.
Kwa jicho tu.
Mkulima kama Karo atajuaje mahindi yake yamekauka?
Kuna kifaa inaitwa moisture meter. Saa zingine hawezi kuwa nayo nyumbani. Tunahimiza wakulima kama Karo waweze kutumia chupa ambao unaweza ona ndani yake na ni chupa ambao imekauka. Kwa mfano kama hii, tunatumia chumvi kama vijiko viwili, unaweka hapa ndani, kisha unachukua mahindi kiwango kama hiki unaweka ndani ya chupa. Baada ya kufanya hivyo, unatingiza hii mahindi kama dakika 5 hivi. Unachanganya chumvi na mahindi katika hiyo chupa, kisha baadaye unaangalia upande wa chupa. Karo, unaona nini hapa kwa chupa?
Naona ka chumvi kidogo.
Chumvi imebaki kidogo.
Kidogo, yeah.
Ile mahindi ambayo imekauka kabisa, hakuna chumvi ambayo itabaki kwa upande wa chupa.
Inakuwa safi kabisa.
Inakuwa safi kabisa. Kwa mfano hapa tunaona chumvi imebaki kidogo, inamaanisha hii mahindi haijakauka kabisa. Mkulima anastahili kuendelea kukausha.
Hivyo mara tu nafaka inapokauka vizuri, ni aina gani nzuri ya gunia ya kuhifadhi?
Tunahimiza waweze kutumia hermetic bags.
Magunia ya Hermetic yana plastiki ya ndani na haingizi hewa. Hii inaua wadudu wote wanaweza kuwa ndani na kuhakikisha nafaka itakaa hadi miaka 3, na hii inamaanisha pesa ndani ya benki na chakula kwa ajili ya familia. Asante sana, asante sana.
Kazi yetu inayofuata ni kuokoa pesa za wakulima wetu nyumbani. Wasipokuwa na kazi ngumu shambani, Weldon na Carol hufurahia mapumziko mazuri wakitazama runinga. Lakini bila umeme, inabidi watumie betri ya gari ya volt 12 kuwakisha TV. Na betri haikai muda mrefu. Kila baada ya siku 3, Weldon inambidi achomoe na kuipeleka madukani kwa ajili ya kuchaji. Kwa gharama ya pikipiki ikijumulishwa, inakuwa takriban shilingi 500 kwa wiki. Hivyo basi, wakati betri ikichajiwa, nimeomba timu kutoka Azuri Solar Lighting waje kutambulisha wakulima wetu kwa TV ya Azuri Solar. Nadhani Weldon atakaporudi atapata kifurahisho cha ajabu sana. Hata amefika. Weldon, tulikuwa tumesema tutapata mtaalamu aweze kutueleza jinsi ambavyo tunaweza kuwasaidia kuhusu hii mambo ya kuona. Amekuwa akitumia betri, na wakati betri inaisha charge anatumia ile taa ya kawaida, ile ya mafuta taa.
Cha mafuta.
Wacha niseme nimeleta suluhisho katika hii boma. Sasa hapa tuko na bidhaa ya solar. Hapo ukiona tuko na solar panel ambayo ni 50 watts. Sasa hii solar panel utaweka kule juu ya paa. Ikishawekwa juu ya paa, itakuwa inachukua miale ya jua, alafu utakuja ucharge nayo hii betri yake. Sasa hii betri ikishachajiwa ndio utatumia kwa kuwakisha mataa, na mataa tunakupatia aina 4 tofauti ambazo utasambaza kwa room 4 tofauti, na kila taa ukiona hapo iko na switch yake, ndio hapo umeguza. Sasa kando na taa, Pia kifaa chetu kitakuwezesha kucharge simu tano aina tofauti. Labda tungejaribu na yako uone. Iko na cable hapa na pia charger aina tano tofauti. Betri ikishachajiwa, utakuja tu uweke hiyo cable hapo ama hiyo waya hapo, alafu uchukue simu yako na ucharge bila wasiwasi.
Hiyo simu ina charge, Weldon?
Ina charge.
Asante sana. Hata Weldon pia kama mzee wa boma akisikia umbwa amebweka kule nje, si ni lazima atoke?
Kweli.
Nasema pia hapa tuko na tochi mzuri. Hii tochi ikiisha moto hautainunulia battery. Utakuja tu na uicharge hapa kwa hii betri yenye tunakupatia hapa kubwa ambayo inachajiwa na ile solar panel. Hii utaweka hapo kwa muda wa saa moja, basi itakuwa imecharge. Alafu sasa hata ikifika usiku akisikia mbwa anabweka, kazi rahisi sana.
He.
Tunaona venye inang'aa kabisa.
Inang'aa sana.
Tuko na redio hapa ambayo tutakuwa tunawapatia, na hii redio pia hautakuwa unainunulia betri kama tu tochi. Chaja yake iko hapa ndani na utakuwa unatumia kwa kuchaji redio ikiisha moto. Unasikia ni mzuri? Unaweza guza.
Unaelewa hiyo?
Hiyo ni lugha ya kinyumbani. Asante sana. Kando na redio pia itakuwezesha kutumia memory card. Na basi utakuwa unasikiza zile nyimbo zako. Sasa kando na hizo vitu ambazo tumewaonyesha, kifaa chetu kinakuja na TV. Na TV ni 24 inch, ile ambayo ni TV digital. Ukiona ni flat screen na pia ni kubwa kushinda ile TV ambayo uko nayo. Na pia tunasema hii TV kando na kuwa kubwa, utatumia flash disk ama USB. Kumaanisha unaweza weka zile movie zako, nyimbo. Kumaanisha ukiwa na TV yetu hakuna haja ya kununua DVD ambayo pia bado itahitaji moto.
Ningetaka nijue inapata aje signal.
Hapa kuna dish, kijisahani hapa ambayo utaweka kule juu ya paa. Ikishawekwa hii, ukiwa nayo utakuwa unapata channels kila wakati.
Nafikiri natamani kuona jinsi ambavyo inafanya kazi. Basi tusipoteze wakati. Mfumo wa Azuri Solar Satellite TV unakuja na zaidi ya vituo 50 vya TV na zaidi ya vituo 20 vya redio. Unaweza kununua kwa kulipa mara moja au kufanya malipo ya awali ya shilingi 4999 yakifuatiwa na malipo 130 ya kila wiki ya shilingi 693.
Yes, so bright.
Nakuambia.
Mtaalamu wetu wa mwisho siku ya leo ni Joash kutoka Simbacop. Nataka kuona jinsi gani wanaweza kumsaidia Weldon na usafiri ndani ya shamba. Bwana Weldon, wewe ni mkulima mwenye bidii kabisa na naona kazi nyingi sana inaendelea katika shamba lako.
Kabisa.
Aha, lakini sasa wakati unaposafirisha mizigo yako kutoka kwa shamba, tuseme mazao ama maziwa, unatumia nini?
Huwa tunatumia magari za kukombolesha na pia pikipiki ya kukomboa.
Pesa nyingi pia.
Pesa nyingi pia.
Na nikikwambia leo unaweza pata pickup, unaweza sema nini?
Nitafurahi sana.
Ndoto inaweza timia.
Itakuwa imetimia.
Hebu tuelezee umeletea mkulima wetu Weldon nini hapa?
Leo tuko na pickup ambayo inaitwa Mitsubishi L200 na ni two wheel drive na ni single cabin.
Na nini haswa spesheli kuhusu hii pickup kuliko zile pickup zingine?
Pickup yenyewe ukiangalia waweza kuitumia kwa kazi yako ya kawaida kubebea mazao kutoka shambani hadi kwenye unapeleka.
Kwa hivyo unaweza beba uzito wa tani ngapi?
Pickup yenyewe inaweza beba uzito wa tani 1.
Kwa hivyo mle nyuma iko chini kidogo.
Yeah, iko chini, nafasi kutosha.
Kuna nafasi. Aha.
Hii gari iko na, kwa lugha ya kimombo tunasema triple A advantage. Triple A inamaanisha airbags, alafu kuna kitu tunaita ABS, na mnapata emergency ukijaribu kupiga breki inakusaidia ndio uweze kusimama.
Kwa hivyo tuseme kwa mfano kama dereva ameona kuna haja ya kupiga breki, hatakuwa na wasiwasi wowote.
Hatakuwa na wasiwasi akiwa na hiyo ABS.
Gari anaweza kuidhibiti isikuwe na inatoka kwa barabara.
Isiwe inateleza.
Na kipi kingine?
Ingine ni aircon. Aircon, unajua aircon hauipati kwa pickup zote, Lakini sisi kwetu hizo zote tatu ni standard.
Aha. Hayo safi. Kwa hivyo sasa starehe nyingi hapo kwa hii gari.
Starehe tele.
Sasa tukiongea mambo ya starehe sasa, wewe si unapenda muziki?
Muziki wa Kilingala ndio napenda sana.
Kwa hivyo sasa Weldon hapa atasikiza rumba kwa hii gari.
Atasikiza rumba, gari yenyewe iko na redio, redio ile ambayo imetoka nayo kwa factory.
Aha, viti vya hii gari viko namna gani?
Unajua kwa hizi pickup nyingi zile za kitambo ulikuwa unapata kiti ni kile unasema yani bench yani.
Kimoja kirefu. Lakini hii sasa kila mtu ana kiti yake.
Kila mtu ana kiti yake ambapo ukiwa umekaa unasikia uko sawa.
Starehe nyingi.
Starehe nyingi.
Kwa mtazamo wako wewe unaiona ikiwa namna gani?
Nimependezwa sana.
Imekupendeza? Basi uliza swali.
Okay, mkulima kama mimi nawezaje pata gari kama hili?
Sisi tunaweza kukusaidia kupata gari kama hii, na pia kama mko na vikundi pia wanaweza kusaidiwa, kwa maana tuko na uhusiano na benki tofauti na sacco ambayo wanaweza kukusaidia mkopo hadi asilimia 95, na kutoka hapo utalipa kwa muda wa miaka kama 6 hivi.
Swali lingine ni vile naweza pata spare parts ikiwa gari langu limepata shida, kama naweza pata kwa urahisi.
Spare parts zake ziko katika branches zetu zote, na pia utapata dealers wetu wale ambao wanaziuza kwa niaba yetu.
Sasa mimi naona uko na hamu sana kujaribu kuendesha uone vile inasonga. Sawa sawa. Haya, endeni muendeshe gari tuone.
Haya.
Haya basi, kuendesha gari la Mitsubishi L200 ndani ya shamba hapa kwa hakika inathibitisha ni imara kufanya kazi vema. Hatukurushwa rushwa kwa matuta hata kwenye mashimo. Na kwa gari la uwezo wa tani 1 kupeleka mazao sokoni au kukusanya vifaa vya shamba kutakuwa rahisi. Nadhani Weldon amefurahia sana. Muda sasa tukutane kwenye hema na kujua wakulima wetu wanafikiria nini kuhusu maboresho yao. Kazi yetu imeisha na huyo hapa mtoto Chantel pia.
Nimejifunza mambo mengi.
Na basi tutaonana katika shamba lingine.
Lingine.